Naam, bila shaka hujambo na upo tayari kabisa kwa ajili ya kupokea taarifa mbalimbali za michezo kupitia makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Sasa ni azima yako macho na masikio ni kupitisha kwenye taarifa moja baada ya nyingine. Mimi ni Omar Katanga na katika jukwaa hili la uchambuzi atakuwepo hapa Salama Ngale pamoja naye Leonard Musikula. Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi amesema alama tatu kesho katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora United ni muhimu katika kunogesha sherehe za ubingwa wa timu hiyo. Kwa upande wa beki wa kikosi hicho cha Yanga, Ibrahim Abdallah maarufu kama Baka amewataka mashabiki wa wananchi kujitokeza kwa wingi dimbani Benjamin Mkapa kuishuhudia burudani ya kutosha ya klabu yao ikicheza kuhakikisha kwamba wanavuna alama tatu muhimu.
Our goal is to continue in this
Lengo letu ni kuendelea kuona namna tunavyoweza kushindana kwenye mchezo huo na tutajitahidi kadri tuwezavyo, na kwa hakika tuna ari ya kucheza mbele ya mashabiki wetu.
way, like we can win the game. We will do our best, we will try, and for sure we are motivated to play in front of our fans here.
Wananchi watafurahi sana, na sitaki kuzungumzia sherehe za ubingwa kwa sababu tunahitaji kucheza mchezo na kushinda, na baada ya hapo tutasherehekea ubingwa.
Wananchi, I think, will be very happy. No, I don't want to talk about the celebrated nothing, because before we need to play the game, we need to win the game, and after we celebrate.
Tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji na kwa niaba ya wenzangu tupo vizuri. Nadhani jana tumetoka zetu Dodoma, lakini leo tutafanya mazoezi ya kurecover kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Tabora. Sisi kama wachezaji mwendelezo wetu ni kuhakikisha tunapata matokeo na tunapata ushindi katika mchezo wa kesho na bila kuruhusu goli. Kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tunasubiri muda na wakati ufike. Baada ya mchezo nadhani ndio tutasherehekea ubingwa, lakini cha kwanza sasa, kwa sasa ni kuhakikisha tunapata ushindi katika mchezo wa kesho dhidi ya Tabora. Then mengine atafuata.
Kwa upande wa Tabora United, wao wamesema mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu, lakini watahakikisha kwamba wanapambana ili kuvuna alama tatu muhimu dhidi ya mabingwa hao wa nchi Young Africans.
Kuelekea mchezo wa kesho, sisi kama Tabora United maandalizi yamekamilika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wapo katika hali nzuri, hatuna majeruhi. Kwa hiyo ni uamuzi wetu tu sisi walimu, nani atumike nani asitumike. Kwa hiyo hilo ni jambo jema kwetu. Lakini kuelekea mchezo wa kesho, tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho kwetu ni mchezo wa namna gani. Tunaenda kucheza na timu ambayo ni timu kubwa, mabingwa, wameshatangazwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo na sisi nafasi tuliopo tuko katika nafasi mbaya. Kwa hiyo tunajua ugumu wa mchezo huo, lakini pia tunatambua umuhimu pia wa mchezo huo kama tutafanikiwa kupata matokeo au tutapoteza.
Sisi kama Tabora kesho tutaenda kucheza mpira na kwenda kutafuta pointi tatu, kwa sababu tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho kwenye timu yetu na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kutafuta matokeo siku ya kesho. Najua Yanga ni timu kubwa na timu ambayo ina wachezaji wazuri, na hususan mechi ya kesho wao wanaenda kukabidhiwa kombe lao, kutangazwa rasmi kama wao ni mabingwa wa ligi tunayoenda kuicheza. Kwa hiyo ni mechi ya aina yake, watu wakija watakuja kuona burudani, lakini kwa upande wetu sisi siku ya kesho ni lazima tutafute matokeo.
Kwa upande wa mkurugenzi wa Robi One Farmers na mwanachama wa klabu ya Young Africans Robert Muchunguzi, yeye amewataka mashabiki wa wananchi kujitokeza kwa wingi kesho dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia timu yao ikikabidhiwa taji la 30 la ligi kuu Tanzania bara.
Sisi kama Young Africans kwa upande wa mashabiki pamoja na chama wa Young Africans wamejipanga vizuri kuhakikisha wanapokea kombe hili kwa mara nyingine tena, na nimepitia sehemu mbalimbali kuhakikisha nahamasisha watu wote kuhudhuria katika kupokea hili kombe, na watu wameitika na mwitikio mkubwa. Kwa hiyo wategemee uwanja wa Taifa tunakuwa ugeni mkubwa sana kutoka mikoani mpaka wenyewe Dar es Salaam. Yaani kwa siku ya kesho ni kuhakikisha tunacheza mpira, tutakuwa tayari ni ushindani huu, kwa sababu ligi tumemaliza, lakini tunataka tukamilishe zoezi. Wale watu wazima kichapo kwa kitu cha kawaida wajue kwamba si hatutachukulia simple hii. Lazima wale kichapo kwanza, alafu na kiatu nabeba pamoja na, kwa sababu Aziz Ki kesho wategemee magoli mengi sana. Kiatu tutawabeba lazima hiyo. Na tumejipanga vizuri kuhakikisha kiatu kinabaki nyumbani. Wana Dar es Salaam walikuwa wanakosa uondo ule kwa sababu makombe mengi yalikuwa yametokea wakabidhiwa mkoani. Kwa hiyo sasa hivi time hii kombe linakabidhiwa hapa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam sasa hivi ni burudani, ni shangwe, na ndio maana kila mmoja amesema atapiga uzi wa Young Africans kuhakikisha anaingia pale uwanjani, na pale kila nahisi nafasi hiyo nayo naga ya Simba ya Yanga yote kutakuwa wamejaa wananchi. Kesho ni wananchi wataitika, na ni sherehe kubwa.
Ambao tutegemee wageni kutoka mikoa mbalimbali.
Na hebu tuangalie mashabiki wa klabu ya Young Africans wa jiji la Dar es Salaam. Wao wamepanga kujitokeza kwa wingi katika mchezo huo wa kesho dhidi ya Tabora United utakaoambatana na sherehe za ubingwa, huku pia wakiamini kwamba kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki ataibuka mfungaji bora katika ligi kuu ya msimu huu 2023-24.
Tunakwenda kujaza ule uwanja na kwenda kusherehekea ubingwa wetu wa 30. Hii ni kitu ambayo hadhimu sana kwa club kama Young Africa. Vipo vilabu vingine vinatamani kwenda kusherehekea ushindi, yani ushindi wa design hiyo au ubingwa wa design hiyo, lakini hawapati hiyo fursa.
Tawi la Yanga Gerezani Kariakoo tumejipanga vya kutosha siku ya Jumamosi tarehe 25 ili kuipa support timu yetu ya Young Africans. Ubingwa huu hapa wa 30, nafikiri kama alivyosema Bwana Bugatti, tunataka tupige back to back, yani mpaka 10.
Huu ni ubingwa wa 30 na imani kwa Tanzania hii hamna timu ambayo imeshachukua ubingwa wa 30. Kwa hiyo tuna sherehe kubwa na Jumamosi tutakuwa na sherehe mbili. Tunataka iwe sherehe ya ubingwa na sherehe ya Aziz Ki.
Tumepambana sana vya kutosha na tumetoka mbali na kwa majonzi mengi na tumeivumilia timu yetu mpaka sasa inatokea furaha na amani. Na hichi kitu kilichotokea au kinachotokea Jumamosi, naamini hadi mtoto aliozaliwa leo atakiona. Kombe blaza kuzunguka na ndege sio bajeti ndogo. Soma siasa.
Cha kwanza tumejipokea vizuri. Ehe, tumejipanga kulipokea hilo kombe letu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tukutane kwa Mkapa hiyo tarehe 25 tu tukapokee kombe letu, tukafanya hiyo sherehe yetu.
Yanga inaleta burudani sana kwetu sisi wananchi. Ni si tu wananchi wenzangu, raha zinagharamiwa. Kwa hiyo ili tufuwe na mwendelezo huu wa kupata burudani hizi, tujisajili kama mfumo wetu unavyotaka, ili tunapotaka wachezaji kama kina Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, kina Diarra, tuendelee kuwa nao na tuendelee kuingiza wigo wa wengine zaidi ili tupate makombe kama hii 30 na 31, ikiwezekana hadi 40 na 50.
Naam, ndivyo ambavyo mashabiki wanategemea kushuhudia burudani ya kutosha kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Na kama ambavyo nilikwambia kwamba hapa studioni tutakuwa na wachambuzi, yupo Salama Ngale, yupo Leonard Musikula. Kuna mambo mawili kesho yanatokea makubwa. Jambo la kwanza ni sherehe, jambo la pili ni mechi ambayo Yanga wanasema hawatakubali kuona togwa linaingia nzi, kwa maana kwamba hawatawaruhusu Tabora kupata matokeo ya ushindi ama sare na kuwapunguzia furaha ambayo wameipanga kuipata.
Bila shaka ndio Gamondi Day.
Gamondi Day.
Si ndio hiyo?
Ndio.
Kwa hiyo burudani zitakuwa nyingi. Kwanza mimi nitakuwa miongoni mwa ambao wanatazama vipara ambavyo vilihanikizwa na ofisa habari Ally Kamwe. Lakini jambo la pili ni namna gani ambavyo Tabora wataingia kwenye huo mchezo wakileta upinzani wa hali ya juu na kutaka kutibua ama kuharibu rekodi ya Yanga kwenye hizo mechi. Tulikuwa tunapiga mahesabu pamoja kwenye hiyo live kwamba Yanga msimu huu ni miongoni mwa timu ambayo haijapoteza mchezo wote ule wa nyumbani.
Wa nyumbani, naam.
Kwa hiyo mechi mbili zilizosalia kama anashinda zote mbili atakuwa ni miongoni mwa timu ambayo inaweka rekodi ama inaandika historia ya kushinda mechi zote 15 katika uwanja wake wa nyumbani.
akiwa nyumbani,
Hiyo ni moja ya kitu ambacho pengine Gamondi anatakiwa kukizingatia zaidi, lakini kubwa zaidi ni kwamba wachukue ubingwa pasi na kutia doa kwenye mchezo, kitu ambacho Tabora ana kipindi kigumu sana. Nafasi ya 14 ni moja ya nyakati ngumu sana wanapitia kutaka kushinda ili kujiondoa hapo ama kuhakikisha kwamba wanabakia ligi kuu kwa namna yote ile. Nadhani ni moja ya pressure ambayo kutana nayo. Kwa hiyo Yanga hana cha kupoteza. Nadhani kubwa zaidi ni hiyo kwamba shughuli yangu isiingie maji.
Isiingie doa.
Swala la muhimu kwa sasa hivi ni vitu viwili. Jambo la kwanza ni Aziz Ki kufunga ama kuendelea kufunga kwa ajili ya mbio hizo za kiatu cha mfungaji bora, japo mwenyewe anasema juzi kwamba yeye hashindani. Lakini jambo la pili ni swala la clean sheet. Bila kujali dakika ngapi atakuwa amecheza huko alipo Ley Matampi, lakini bado ni moja ya nyakati ambazo Yanga anatakiwa kuhakikisha kwamba wapo katika safe side zaidi kuliko wakati mwingine wowote.
Ni kusema kwamba Tabora wameingia, wamejikuta wanadondokea katika mahala pabaya zaidi kwa sababu tayari Young Africans wameshatangazwa kuwa mabingwa, lakini wakati huo huo hawataki sherehe zao zivurugwe hata kidogo. Wakati Tabora wenyewe wanahitaji kupata alama tatu ili kujitengenezea mazingira mazuri ya kujinusuru wasiporomoke daraja.
Yeah, Waswahili wanasema mwenda kwao haogopi kiza kinene. Na mwonja asali aonje mara moja.
Anarudia.
Anarudia.
Ala.
Ndio.
Kwa hivyo unaweza kusema kwa upande wa Tabora ni kama vile wamejaribu kutaka kuvuka kwa ngalawa bahari ya Shamu, kitu ambacho ni kigumu sana ukizingatia kwa upande ambao Yanga wamejipambanua. Nimefurahi kuona kwamba mechi wamempa Gamondi, mtu ambaye amefanya kazi kwa kiasi kikubwa sana. Alichukua timu kutoka kwa Nasreddine Nabi, ameweza kuipa mafanikio makubwa sana msimu huu. Ni Yanga ambayo ulikuwa unazungumzia kwenye uwanja wa nyumbani. Tukumbushane mara mwisho kupoteza Yanga uwanja wa nyumbani mara mwisho ilikuwa ni lini? Muda mrefu kidogo umepita tangu kupoteza uwanja wa nyumbani.
Misimu kadhaa nyuma.
Ya, kwa hivyo ni Yanga ambayo unaweza ukasema ili wamalize msimu vizuri wanapaswa kuchukua alama tatu wakiwa wamejanikiza kwamba kuonyesha kwamba wana Stephane Aziz Ki ambaye anaweza akachukua kiatu cha ufungaji bora msimu huu. Kwa hivyo kwa upande wa Dodoma Jiji, kwa upande wa Tabora nafikiri kwao ni mechi ngumu sana kwa sababu zifuatazo. Kwanza, itakuwa ni mechi ambayo wachezaji wa Yanga hawana mzigo kichwani. Kwa hivyo ni muda ambao wanaenda kutoa burudani wakitambua kwamba hatupaswi kupoteza mchezo ili tukishangilia alama tatu tutashangilia pia na ubingwa. Lakini pia nyakati ambazo nyota wa Tabora ni kama vile wana mizigo mingi sana kichwani. Sababu wanatambua ni mechi ambayo imebaki mechi moja ili ligi iishe, lakini wana mzigo mzito mbele yao. Kwa hivyo tegemea kwamba itakuwa ni mechi moja ngumu sana kama aliweza wadhibiti Yanga mechi ya kwanza ambao walikuwa na pressure yote ile kufunga bao 1-0 goli ambalo alifunga Stephane Aziz Ki pale Dodoma na wakapoteza. Je, mechi hii ambayo wana mizigo mikubwa sana mbele yao itakuwa ni mechi ngumu sana. Kwa hivyo mimi naamini kwa upande huu inakupa picha kwa kiasi gani ambavyo Tabora wana kazi kubwa sana ya kufanya.
Ndio kusema kwamba waingie kinyonge Tabora kwenye huu mchezo ama namna gani? Kwa sababu unakwenda kukutana na timu ambayo tayari iko juu kileleni, lakini inao wachezaji ambao ni madhubuti. Hata ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, bado ukiingia uwanjani unaanza kuhofia kwanza kwamba tutakwenda kupata kitu gani. Waingie kwa staili kama hiyo ya kuhofia.
Sidhani kama itakuwa ni chaguo sahihi kwa wao, kwa sababu Yanga ana uchaguzi mwingi, yani kwenye kama ni chakula basi Yanga ana mboga zaidi ya moja. Halafu Tabora chaguo lake ni moja tu, ni kushinda huo mchezo. Kwa hiyo kama anataka kushinda mchezo, kitu pekee ambacho anatakiwa kufanya ni kumheshimu Yanga huko na kwenda kushambulia aweze kupata goli. Sasa ukisema waingie kinyonge, maana yake wanathibitisha kwamba wao hawatoweza kupata hizo alama tatu. Tabora mimi natazama kwenye jicho la namna mbili. Jicho la kwanza ni timu ambayo inahitaji uwezo wa timu kupata kile ambacho wanakitafuta ndani ya dakika 90. Lakini kama watashindwa, mchezaji mmoja mmoja waendelee kujiweka sokoni ili kutimiza, wakati huo wanatimiza pia malengo ya timu. Kwa sababu tangu msimu unaanza, Tabora United ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji wengi ambao ni kama vile walitaka kuitumia Tabora kama sehemu ya daraja. Isivyo bahati, changamoto ya kiuchumi ndio ambayo imekuwa ikiwakamisha tunashindwa kuona mwendelezo wao wa performance ambazo zilikuwa bora zaidi. Kwa hiyo kama ni hivyo, maana yake nafasi yao imebakia katika hizi mechi mbili, hiyo mechi dhidi ya Yanga na mechi dhidi ya Namungo. Kwenye hayo mazingira unaelewa ni kwamba lazima washinde mchezo kwa kutumia uwezo wa timu ama washinde mchezo kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja.
Ndio. Tazama msimamo unavyoonekana. Tabora United nafasi ya 14, alama 27 ulizokuwa nazo, michezo miwili ambayo imebakia. Maanake wakimaliza mchezo dhidi ya Yanga watasafiri tena kwenda Ruangwa kucheza dhidi ya Namungo. Unaona kabisa mechi zote wanamalizia ugenini, na kama wakifanikiwa kushinda wao Tabora United michezo yote miwili, maana yake watatimiza alama 33. Alama 33 ukizitazama pale juu unamkuta nazo nani? Nafasi ya 7 Ihefu. Lakini pia nazo Tanzania Prisons kwenye nafasi ya 6. Upo uwezekano pengine, maanake unasema mpira unadunda.
Unajua kuna nyakati ambazo unaweza ukakubali dhana kwamba mpira unadunda, lakini
Na hata Mtibwa akishinda michezo yake yote miwili iliyobakia anaweza akamfikia.
unaweza ukasema hivyo kwenye football, lakini lazima uwe na ushawishi, na ndio maana kila kitu huwa lazima uonyeshe dalili, na hata timu ambayo inataka kushuka daraja inakupa dalili kuanzia kwenye mzunguko wa kwanza. Na hauwezi ukarekebisha katika nyakati kama hizi. Ndiko ambako unapata ule msemo wa Waswahili kwamba hauwezi ukamnenepesha ng'ombe siku ya mnada, labda tu utamuongezea uzito.
Kafanya hivyo mkuu wa mkoa Bwana Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora, kwamba nitawapa milioni 15 kila mechi mtakaoshinda zilizobaki.
Sasa hizo milioni 15 nafikiri zingetolewa baada ya mzunguko wa kwanza kumalizika kuongeza nguvu. Kwa nini nakwambia hivyo? Unajua ligi yetu siku hizi imeongeza sana ushindani, na ndio maana timu nyingi ambazo zimekuwa zikistruggle ni zile ambazo zimeshindwa hata kufanyia kazi dirisha dogo la usajili. Angalia timu ambazo zilimaliza katika mzunguko wa kwanza katika nyakati ngumu, baada tu ya kufanya marekebisho katika eneo la dirisha la usajili wakapata uweni. Angalia Mashujaa Baada tu dirisha la usajili kufunguliwa wakaita watu wa kazi. Angalia sasa hivi nafasi iliyopo, angalia EF. Sasa kama ulipewa nafasi ya dirisha la usajili dogo washindwa kufanyia hiyo kazi katika maeneo ambayo umekuwa unavuja, ni ngumu kufanya kazi katika michezo miwili iliyobaki. Yaani, na kitu kibaya zaidi ni kwamba unamhitaji mwenzako apoteze alafu wewe ndio ubaki. Kama unahitaji wewe ndio ushinde mechi zako, unaweza ukasurvive. Lakini kama unamsubiri pia na jirani yako apoteze, hiyo ni kazi ngumu. Kwa hivyo ukiangalia haya mahitaji mawili ambayo wapo nayo Tabora, wana jukumu la kushinda dhidi ya Yanga.
Ndio.
Alafu pia wanataka wana jukumu la kuombea wengine pia wapoteze. Sasa angalia, inawezekana zao ukapoteza alafu nawe ukafungwa na Yanga. Sasa ni nyakati ambazo ni ngumu. Mimi nikichukulia katika eneo la kiufundi, naichukulia Tabora ni ambayo unaweza ukasema wameleta vyakula vingi alafu wameshindwa kuvipika, kwa sababu ukiangalia aina ya nyota ambao wapo nao kwenye vikosi ni nyota ambao wana profile nzuri, wana experience ya kutosha, lakini nani ambaye anakuwatumia? Mabadiliko katika eneo la benchi la ufundi limekuwa ni ingetoka kila siku.
Sawa.
Angalia sasa hivi na kocha mwingine pia. Kwa hivyo ni Tabora ambayo ukiangalia kwa sasa unaweza ukasema kwanza pia hata ilivyoanza, nilikuwa nakwambia kuhusu jinsi ya kuandaa. Wameanza mechi, wameanza msimu na nyota 7 tu kiwanjani.
Tuliwashuhudia, unakumbuka?
Tuliwashuhudia wakiwa kipindi cha Kitayose. Yeah, kwa inakupa dalili, unajua kuna kitu ambacho unaweza kuangalia kama kwa jicho la kawaida sana, Omari. Kama ulianza msimu vile, kama ulianza msimu ukiwa haujatimia uwanjani, inakupa picha moja kubwa sana. Ina maana wewe ulishindwa pia hata kujiandaa tu kwenye pre-season.
Sawa, tuwaachie.
Sasa kwa nini ufanye vizuri katika mechi za mwisho?
Tusubiri dakika 90 na tunasafiri na msemo ule ule kwamba mpira dakika 90 unadunda. Sherehe zenyewe. Yanga wameshajitanabaisha safari hii kwamba wao ni timu ambayo inapenda sifa linapokuja swala la sherehe.
Ndiyo.
Afisa habari wao Ali Kamwe akatanabaisha kabisa kabisa kwamba sisi ni watu ambao tunapenda sana sifa na sherehe za mwaka huu zitakuwa ni sherehe kabambe kuwahi kutokea. Na taarifa kwamba kuna chopa itakuwa inatembea Dar es Salaam kuzunguka katika maeneo mbalimbali, watu waone kwamba sisi ni Yanga, tunawaonesha kwamba huu ni ubingwa wa 30. Kwa hiyo sherehe zitakuwa kabambe pale kabla ya mchezo wenyewe na baada ya mchezo kumalizika.
Niliona jana usiku aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram Ally Kamwe lile basi, akauliza hapa ni wapi? Yaani kama vile na lile basi pia ambalo alitumia kwenye paredi msimu uliopita, na pia tayari limefanyaje? Limefika. Maana yake ni kwamba ni kama vile alikuwa na tease tukio ambalo linakwenda kuwa kubwa zaidi kwa katika mchezo wa kesho. Lakini swala muhimu zaidi ni kujipongeza mara baada ya kazi ngumu ambayo ameifanya kwa msimu mzima, kuanzia kwa viongozi, mashabiki, wachezaji mpaka na benchi la ufundi. Na ndio maana pia mara hii wamededicate kupeleka kwa benchi la ufundi. Tulishuhudia kwenye mechi za CAF kwa maana ligi ya mabingwa, walidedicate ama walitumia hamasa ya wachezaji kwenye mechi husika ili kupata watu, lakini pia kupata mashabiki na kutiana nguvu uwanjani. Tulishuhudia Ibrahim Bacca, watu walivaa misuli. Tukashuhudia Pacome Zouzoua, watu wakapaka bleach kichwani.
Waliweka bleach ile, Stefan Aziz Ki walikunja bukta zile,
Tukashuhudia Aziz Ki, watu wakavaa vikaptula. Nani mwingine nimemsahau hapo, Max Nzengeli, watu wakachomekea.
Max pia
wakachomekea.
Kwa hiyo mara hii imekuwa ni Gamondi Day ambayo inapitisha, yes, na watu tulishaanza kuona mtaani huko vipara vimeonekana.
Watu watanyoa upara sasa manake. Vipara vipara vinanyolewa.
Wimbo ambao umetambulishwa humu tu ni miongoni mwa wimbo ambao wiki hii yote umebamba. Kwa hiyo ni kama vile Yanga wanataka kusimamisha nchi kwamba mbali na mechi tutawafundisha namna ya ubingwa unavyotakiwa kushangiliwa, na pasi na shaka itawafanya watazamaji wakae kupitia Azam Sports 1 waangalie kwamba kumbe ni hivi, kumbe ni vile hivyo.
Na hapa kwenye kufundisha ndio maana hata TP Mazembe walikuja hapa kwa ajili ya kujifunza namna gani ya kuweza kuiendesha klabu.
Yeah.
Patrice Motsepe, rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, yupo Zanzibar.
wakati huu.
Wakati huu ametua leo. Na kufika kwake maana yake ni kwamba Yanga wanaweza katumia ujio wake kumuonesha kwamba sisi ni Yanga na tunaweza kuishangaza dunia katika sherehe kubwa kama hizi.
Yes, walishangaza katika msimu uliopita na kila mtu walijaribu kuuliza kama kuna timu ishawahi kufanya kama hivi, tuonyesheni mfano. Ni baada ya paredi ambayo ilifanya kidogo sio kidogo, ilishtua Afrika nzima, na baadhi ya makocha kubwa kama vile Pitso Mosimane pia aliweza kupost akasema kwamba sijawahi kuona timu ya Afrika ambayo inashangilia ubingwa kwa namna hii. Paredi lao lilienda viral sana duniani kwa ujumla kutokana na jinsi ambavyo waliweza kusherehekea, na hiyo inaleta picha kwamba Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimejipambanua katika nyakati kama hizi nzuri, unapaswa kusherehekea kwa namna gani. Kwa hivyo nafikiri kuna ujumbe ambao Yanga pia wanaupeleka na ni sehemu pia kujitangaza.
Katika ukanda wa Afrika kiujumla na soka duniani. Kwa hivyo kama utashinda kusherehekea vizuri kwenye ubingwa wako, utasherehekea kwenye ubingwa wa nani? Kwa hivyo unaweza ukajiona kwamba kwanza wanashiriki sababu tayari wamedeserve kupata ubingwa na wameufanyia kazi. Na sio bahati.
Ameufanyia kazi.
Tunasema bahati ni maandalizi ambayo yamekutana na fursa. Kwa hivyo kwa upande wa Yanga wanastahili kusherehekea kwa namna yote ambao wamepanga.
Sawa. Niwape habari njema kule Zanzibar. Fainali imemalizika.
Yeah.
Tanzania ameibuka mabingwa.
Waliongeza goli au bado wako vile vile?
Goli moja tu, wameshinda bao moja na sasa hivi wanakabidhiwa kikombe chao.
Maana niliacha moja bila. Yeah.
Bila shaka taarifa ya kufikia namna yale mashindano ya African Football School Championship ndio ambayo Tanzania ameibuka mabingwa, si ndio maana yake?
School Championship. Ndio.
Yeah.
Ni jambo jema sana ili napongeze kwao pia, tutawapongeza zaidi mara tu baada ya kesho hivi na siku nyinginezo. Mwanasiasa mkongwe nchini na mwanachama wa klabu ya Simba Mzee Yusuf Makamba amesema kwamba anajivunia klabu yake kuendelea kufanya vizuri katika ligi kuu ya NBC ikiwa kumalizika katika nafasi ya pili ya ligi kuu, na kusema kwamba hawezi kuipa hongera klabu ya Yanga kwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu kwa mara ya tatu mfululizo.
Sitoki Simba mpaka Yesu atakapohukumu ulimwengu.
Na kwa Yanga kuchukua ubingwa wa NBC ligi, unapongeza? Unawaambiaje?
Nsiwe mnafiki. Ningependa Simba ndiye awe, sio Yanga. Najua mimi sitaki kuwa mnafiki, nataka kila mtu anjue. Nikikwambia napongeza nadanganya, na hata wale wanaonjua hawatanielewa. Yesu alisema afadhali kuwa moto kuliko kuwa vuguvugu. Kuwa vuguvugu nitakutema. Mimi sio vuguvugu. Sitaki kupongeza vitu ambavyo siku na unafiki. Ningependa sisi ndio tupate.
Timu yenu haifanyi vizuri.
Nani amekwambia ifanye vizuri? Kuteleza sio kuanguka. Ifanye vizuri nani? Unaona hakuna mpira mtamu kama wa Simba. Watu wengine wanaangalia magoli, mimi huwa naangalia utamu wa mpira. Majanuari ndiye anaangalia magoli. Mpira wa Simba mtamu, unafurahisha kuuona.
Mama Januari timu gani?
Simba kindakindaki. Hata mtoto wake Mwamvita, watoto wangu wote Simba isipokuwa mmoja tu anaitwa Yunusa yuko bandarini. Mwamvita alipokuwa mdogo aliwaambiwa kina Januari, msipopenda Simba hamtanunuliwa nguo nyekundu na baba.
Bado nasisitiza timu yako msimu huu haikufanya vizuri.
Nasema si hapana. We, kwani ligi imeisha? Sisi tutakuwa na namba ya pili tutapata. Sisi tutakuwa wa pili. Mwaka jana tulikuwa wa pili na mwaka huu tutakuwa wa pili. Wewe unasema hivyo ni vizuri namna gani? Wewe uangalia mpira wa Simba unatania? Angalia mpira wa Simba utaona raha.
Naam, ni mzee Yusuf Makamba huyo anakuambia kabisa kabisa kwamba yeye anapenda utamu wa mpira wa Simba, lakini utamu wa mpira hauleti pointi na kupata kombe.
Nadhani yeye amebase zaidi kwenye misingi mama ya mpira wa Simba.
Kwa kuishia hapo peke yake.
Kwamba Simba ni timu ambayo ikicheza lazima ikuburudishe. Katika miaka hivi karibuni imekuwa likitumika neno pira biriani. Yaani ni moja ya timu ambayo lazima pasi zionekane, mtu ufurahie bila kujali magoli mangapi yatafungwa.
Pira biriani. Boli tembee.
Nadhani hiko ndio kitu ambacho amebase zaidi kwamba yeye sio wale mashabiki ambao basi na kombe lionekane. Yaani tusiharibu kwenye maeneo yote kwa muktadha huu alivyozungumza kwamba kama tumelikosa kombe basi tusikose hata misingi mama pia isiondoke. Ya kiuchezaji. Nadhani yeye amebase zaidi katika huo mtazamo kuliko kwenye ya.
Kwenye utamu pale. Bila shaka kocha Robertinho ambaye alikuwepo Simba, yeye alikuwa anacheza mpira wa malengo zaidi, wala haangalii utamu, haangalii burudani ya kwamba na kwamba ni biriani.
Objective.
Mzee Makamba atakuwa alikuwa anachukia sana kipindi hicho. Kwamba nini bwana, pointi za kazi gani bwana? Sisi tunataka utamu wa mpira wenyewe tuone Simba ikicheza.
Inawezekana kwa sababu objective football ilikuwa analenga zaidi kwenye alama tatu na kupata ushindi, lakini kipindi hichi cha kocha Juma Mgunda boli litembea, unaweza kuona pasi inapigwa, pasi sambusa zinaonekana
Inatembea ya.
Lakini Leonard, sio swala la inawezekana.
sana.
Mashabiki wa Simba walikuwa wanashinda ila walikuwa hawana furaha.
Ana furaha, lakini
Si ndio utamu hamna?
Yaani tosha kusema hivyo.
utamu
Yaani ukisema kwamba inawezekana alikuwa ni mashabiki wa Simba walikuwa wanashinda
Kulikuwa hakuna utamu.
ila wa enjoy.
lakini walikuwa hawana furaha. Na ndio maana walienda Simba wameshinda, wafika pale walifungwa tu zile tano na Yanga. Ikawa pia ni sehemu ya safari ya yule mwalimu kuondoka.
Hapo ikawa ni sababu, ikawa ni
Yaani ile tano sawa ni fedha, lazima mtu umwajibishe, lakini yani walibeba zile tano na mengi kwamba hata unapocheza pia kwanza sisi hatufurahi, wewe nenda zako tu. Ilikuwa hivyo.
Wakafunguka.
Yeah.
Lakini uzuri ni kwamba Robertinho ni kocha ambaye tayari alikuwa ashajipambanua kwenye falsafa yake. Kwa kama ulimleta na maana alikuwa anakubali aje na falsafa yake. Alishaifanya dhidi ya Yanga kwenye mechi ya siku ya wananchi akiwa na kikosi cha Vipers,
Vipers
Vipers ya Uganda.
automatically objective football. Lakini mmemchukua mkijua kwamba falsafa yake ni hii. Kwa hivyo lazima mjipambanue kwamba mnayemchukua anaendana na falsafa yenu. Kwangu naona kama vile Mgunda ameclick hivi na falsafa ka Simba. Boli litembee, mpira unaonekana.
Ala, kwa hiyo msema kama anafurahi sana.
Ndio. Ndio.
Hataki kutuambia hizi habari kwamba sijui pointi ngapi na lakini alipenda zaidi awe Simba ndo achukue ubingwa na si vinginevyo. Kwa nukta hii tunakwenda mapumziko kidogo, tutarejea tena hapa kuja kuendelea makala haya ya michezo ya mshike mshike viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, bado nipo na wachambuzi hapo, usiondoke. Naam, karibu tena sasa tuendelee na makala haya ya michezo ya mshike mshike viwanjani, na nikufahamishe tu kwamba kule Zanzibar michuano ile ya African Schools Football Championship, Tanzania ndio mabingwa kwa upande wa wanaume wamekabidhiwa kombe wakiwafunga Guinea bao 1, na kama unavyoona hapo sherehe zenyewe za kukabidhi hawa ni wanawake Afrika Kusini ambao
wamefunga Morocco.
wamewafunga Morocco katika fainali.
Yeah.
Kwa mikwaju ya penalti.
Wamechukua kitita hicho cha pesa ambacho nakiona hapo, dola 300,000, hela ndefu sana hiyo unajua, milioni 700 inakwenda hivi kitu kama hicho. Ni mzigo wa maana. Lakini kwa upande wa wanaume ndio hivyo kwamba Tanzania wamefanikiwa kuchukua mpunga wao dola 300,000 pia vile na wao wamepata. Unaona maneno hayo? Rais wa TFF Wallace Karia yuko pale akiwa na rais wa Young Africans yuko pale, lakini Damas Ndumbaro waziri mwenye dhamana ya michezo, unamwona pia Patrice Motsepe rais wa CAF yuko hapo. Furaha tu inaendelea katika uwanja wa New Amani Complex. Wamefanya kazi kubwa sana kusema kweli, na tunawapongeza kusema kweli. Na sasa moja kwa moja tuendelee sasa na taarifa zetu mbalimbali hapa ndani ya Mshike Mshike Viwanjani. Mchezo wa ligi kuu mwingine utachezwa kesho katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta kule Arusha, ambako utawakutanisha Simba dhidi ya wana Kino Boys KMC. Simba inaingia katika mchezo huo ikiwa inazihitaji mno alama tatu ili kufufua matumaini yao ya kumaliza katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa sasa inashika nafasi ya tatu ikiwa na alama 63 sawa na Azam FC ambao wanashika nafasi ya pili wakiwa na alama kama hizo, tofauti yao ni magoli tu peke yake. Tuwatazame pia matajiri wa Chamazi Azam FC, wao wataialika Kagera Sugar katika dimba la Azam Complex Chamazi katika mchezo mwingine ambao unatazamiwa kuwa ni mgumu kutokana na umuhimu wa alama tatu kwa timu zote mbili. Azam wanashika nafasi hiyo ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa na alama zao 63 sawa na Simba, huku tofauti yao ikiwa ni hiyo ya magoli ambayo nimekuambia, magoli ya kufungwa. Sasa kwa upande wa Kagera Sugar, wao wanashika nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi wakiwa na alama 31, hivyo ushindi katika mchezo wa kesho ukitarajiwa kuwasogeza mbali na eneo la kucheza michezo ya playoff ama mtoano. Na makocha wa timu zote mbili wao wameeleza maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
We know that tomorrow it will be a difficult game because Kagera is a very good team.
Tunajua kesho utakuwa mchezo mgumu kwa sababu Kagera ni timu nzuri sana.
But we are now in second position in the league table.
Ila kwa sasa tupo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi na tunataka kubaki kwenye nafasi hii.
We want to stay in this position.
Nadhani tunastahili nafasi hii, kwani hakuna aliyetupa alama wala hakuna mtu aliyetupa penalti wala mtu aliyetupa bao, hivyo itakuwa muhimu kwetu kuzingatia lengo letu.
I think we deserve this position. No one gave us a point, no one gave us a penalty, or no one gave us a goal, something like this. So it will be important to be focused on the goal.
Tumekuwa na siku chache baada ya kucheza nyumbani, siku mbili kuweza kufika Dar es Salaam. Tumefika salama, tumejiandaa vizuri. Timu iko tayari kesho kupambana na Azam siku ya kesho. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kama timu vizuri kuja kupambana na Azam. Kwanza kikubwa ni tunajua umuhimu wa mechi hiyo kwetu sisi na vile vile kwa Azam, kwamba na wenyewe kuna kitu wanakifukuza na sisi kuna kitu tunakitaka katika kumalizia ligi. Ligi inaenda ukingoni. Kwa hiyo imefika sehemu ambayo kwa kweli ni swala la mental toughness ambayo sisi tunaangalia kwenye wachezaji.
Ni jambo la kusubiri na kuona. Salama, vita tunaita ya nafasi ya pili, Azam FC Simba, unaiona ikimalizika namna gani hii vita?
Ni ngumu sana kutabiri kwa sababu kadiri muda unavyozidi kusogea kuna vitu vinazidi kubadilika. Kabla ya mechi za raundi iliyopita, Simba alikuwa na tofauti ya magoli 4 ya kufunga dhidi ya Azam FC. Alafu alikuwa na tofauti ya magoli Amini alikuwa na tofauti ya magoli ya 4 na huku pia alikuwa na tofauti ya magoli 5 ya kufungwa. Mpaka raundi iliyopita Simba baada ya kufunga magoli 4 waka equalize, yani wakawa sawa sawa magoli ya kufunga, yani utofauti wao kwa magoli Moja ya kitu ambacho kilistua ama kileta utofauti ni kwamba wastani wa Simba kwenye mazingira ya idadi ya magoli ya kufunga iliongezeka kutoka 2 mpaka 4.
ya kufungwa.
Kwa sababu hata kipindi ambacho Mgunda ameingia ni mechi moja tu ambayo walifunga magoli 3 dhidi ya Azam FC.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye hilo eneo itategemea nani anaendelea kufunga magoli mengi, anaendelea kuruhusu magoli mengi.
Bila shaka yote. Kocha wa klabu ya Coastal Union David Ouma amesema mpango wake ni kufanya vema katika michezo miwili iliyosalia ya ligi kuu ya NBC, ukiwa mchezo wa kesho dhidi ya JKT Tanzania, huku akiwaahidi ushindi mashabiki wa klabu hiyo. Naye mlinzi wa Coastal Union Miraji Abdallah ameitaka mashabiki, amewaita katika wa klabu hiyo wajitokeze kwa wingi katika dimba la CCM Mkwakwani kesho kuishangilia timu yao.
Tunarejea nyumbani wakati huu kuweza kuprepare wachezaji wetu kulingana na mazingira ambayo tumekuwa nayo hapa Mkwakwani. Tunataka kuendeleza hayo kwa sababu tunaelewa jinsi ama zile lengo letu liko vipi kwa msimu huu. So tukiangalia wakati huu kama team nafikiria destiny iko kwa mkono yetu, kwa sababu tukisema hivi tuko na mechi mbili nyumbani, na katika haya mechi mbili nyumbani ni vizuri tumalize vyema. So tumetembea njia nzuri, tumetumia energy nzuri kuweza kufika mahali ambapo tumefika, na naweza kupea mashabiki wetu kongole wa rallying call kuweza kusukuma pia vijana wetu ndio wazidi kufanya vizuri. So mechi ambayo tunaenda kabiliana kesho tunataka kuidedicate kwa supporters wetu na wachezaji wetu wamefanya kazi nzuri zaidi. Pia nitawapa rallying call waweze kuweka A game yao kesho ili tuweze kuconclude kazi ambalo tumefanya tangu Novemba.
Kimchezo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kukabiliana na JKT hapo kesho. Tunafahamu uzuri wa JKT. JKT wana timu nzuri, wana experience player, baadhi ya wachezaji washacheza klabu kubwa. Tunaheshimu hilo. Kwa kulijua hilo, basi sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kukabiliana nao hapo kesho. Kiukweli sisi kama wachezaji tulishasema tangu mwanzo kila mchezo kwetu ni fainali. Na hata huo mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri ili kuwapa mashabiki wetu furaha, kwani siku zote ndio kitu ambacho wanachosubiri kwetu sisi, yani hata support yao kubwa wanaotupa, lengo lao kubwa wao sisi tuwape furaha. Kwa hiyo hata kesho tunawaomba waje kwa wingi uwanjani kutusapoti na tuna imani tutawapa matokeo mazuri inshallah.
Kwa upande wa JKT Tanzania, kocha msaidizi George Mketo amesema wamefanyia kazi makosa yaliyojitokeza katika michezo iliyopita na kukiri kwamba mchezo huo utakuwa mgumu kutokana na msimamo wa ligi unavyoonekana kwa sasa.
Sisi kama JKT kwa maandalizi tuliyofanya baada ya mchezo wetu wa mwisho, tulirudi kwenye kiwanja cha mazoezi tukafanya mazoezi yetu kurekebisha yale mapungufu tuliyopata kutoka mchezo uliopita ili kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo wa Coastal Union hapo kesho. Kitu pekee tunaamini tunaenda kucheza mchezo mgumu na mchezo wa mwisho katika hatua za mwisho. Ni round ya 29, ni mchezo wa 29. Na nafasi tuliyopo sio salama sana, kwa sababu ukitazama msimamo kutoka mtu mwenye nafasi ya 6 mpaka mtu nafasi ya 15, yeyote anaweza kudondoka kwenye hilo shimo. Sasa sisi kama JKT tunatamani kutumia mchezo wa kesho ili kujiweka salama katika msimamo wetu wa ligi kuu.
Ni mchezo ambao mgumu dhidi ya Coastal Union siku ya kesho. Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vyema, tumejiandaa salama. Asilimia kubwa sisi tuna morali, tunahitaji kufanya jambo kwa ajili ya kuiwakilisha timu yetu na kuifikisha katika nafasi nzuri katika msimamo wa ligi. Hivyo tumejiandaa vyema na tunatarajia kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Kikosi cha Dodoma Jiji FC nacho kimefanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao wa kesho wa ligi kuu dhidi ya Ihefu katika uwanja wa CCM Liti mkoani Singida. Kutoka huko, Deus Liganga ameandaa taarifa ifuatayo.
Nyuma yangu ni wachezaji wa kikosi cha Dodoma Jiji ambao wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Ihefu hapo kesho. Nimezungumza na mwalimu wa kikosi hiki cha Dodoma Jiji kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Ihefu.
Tumefika salama. Ndio unavyoona maandalizi so far so good, vijana wako vizuri, morali iko juu. Wamesahau yale magoli 4, wamesahau. Naona wote wana aji ya kutaka kupigana kwa mechi ya kesho, na nafikiri itakuwa mechi nzuri kutokana na timu tunayocheza nayo.
Nimezungumza pia na mashabiki wa soka Mkoani Singida, ambao wanaelezea ugumu wa mchezo huo wa kesho kati ya Ihefu dhidi ya Dodoma Jiji FC.
Sisi kama Ihefu tuko vizuri, kwa hiyo Dodoma ajiandae tu. Ihefu ni timu nzuri, wamefanya usajili vizuri. Kwa hiyo Dodoma kwa kweli watarajie wenyewe labda waje kununua mafuta tu warudi nayo, wachukue na kuku wa kienyeji. Lakini kuhusu pointi 3 hapana.
Kesho tunashinda Ihefu. Kesho mapema tu. Jinsi walivyocheza na Yanga, Ihefu nani Dodoma hatoki. Tuna timu nzuri sana. Wachezaji wana uwezo mkubwa sana.
Mchezo wa kesho utakuwa mgumu sana, maana Dodoma Jiji yuko sehemu mbaya, anatakiwa ajitahidi kushinda, na pia Ihefu ni wa moto. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri sana, matokeo yote yanaweza yakapatikana.
Ni mechi nzuri na tuna imani tutakutana na ushindani mkubwa, kwa sababu ni mechi ambayo itakuwa kila mtu anapambania nafasi yake. Sisi tutataka tupambane tufike katika nafasi ya juu zaidi ya hii ambayo tunayo saizi. Sawa. Kwa hiyo tutahakikisha tunashinda, tusogee nafasi ya juu zaidi.
Mchezo huu wa kesho kati ya Ihefu dhidi ya Dodoma Jiji unatarajia kuwa na ushindani mkubwa, haswa kwa upande wa Dodoma Jiji ambao wanahitaji kupata pointi 3 ili kujiweka sawa katika msimamo ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kutoka hapa mkoani Singida katika dimba hili la CCM Liti, Deus Liganga, Azam Sports.
Kikosi cha Mashujaa kimefanya mazoezi ya mwisho asubuhi leo na Mtibwa Sugar wakifanya jioni katika dimba la CCM Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Hii ikiwa ni maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC utakaopigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Mwanahabari wetu kutoka Kigoma Jacob Ruvilo ameandaa taarifa ifuatayo, manake yeye alishuhudia hayo mazoezi.
Wachezaji wako vizuri, hatuna injury yote. Kwa hivyo sasa kilichobakia ni majukumu yao ambayo yamebakia kuweza kutekeleza yale ambayo tumewatuma. Tunafahamu mchezo wa kesho ni mchezo mgumu, lakini kwa yote tusisahau kwa Mtibwa ni timu bora, timu ambayo kwa sasa imekosa matokeo lakini bado iko katika ubora, na hii kwa wote inatukuta kwa sababu mpira unaweza ukacheza mzuri na ukawa na timu nzuri, kimatokeo yanapokukataa manake hali inakuwa kama, lakini bado tunaendelea kuwaheshimu Mtibwa.
Tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mtibwa. Kila mchezaji ana hamu ya kucheza mchezo huo. Na ukizingatia na nafasi uliokuwepo, mchezo wa kesho ni kama fainali yetu, sababu tukishinda mchezo huo nafikiri tunasogea nafasi ya 8 ya 9. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kushinda mchezo ule na huu unaokuja kesho, na kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho tunaweza kushinda.
Upande wa Mtibwa Sugar wao wamemaliza mazoezi yao ya mwisho katika uwanja huu wa CCM Lake Tanganyika Kigoma mchana kwa maana ya arasili kwa ajili ya maandalizi yao katika kipute cha hapo kesho. Nini ambacho wachezaji na benchi la ufundi wanachozungumza kuhusu mchezo wa kesho?
Tunajua mchezo utakuwa mgumu kwa pande zote mbili, kwa sababu Mashujaa wakiuhitaji wapo nyumbani na sisi tunauhitaji zaidi tukiwa ugenini, so tutegemee kwamba mchezo utakuwa mgumu. Hamna, ni mchezo ambao unahitaji tactics zaidi, so siwezi kusema tutakuwa nyuma ama tutakuwa wapi. Ni mchezo ambao sisi tunauhitaji kupata alama tatu.
Kikubwa sisi tu wachezaji, kilichobaki ni kwenda kupambana katika mchezo wa kesho ili tuweze kupata hizo alama tatu ambazo ndo kubwa tulichokifuata huku, na si matokeo ya aina yoyote tofauti na alama tatu.
Kilichozungumzwa na wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuelekea mchezo wa kesho unaweza ukakisema ni kama utabiri au matamanio na matazamio yao, lakini dakika 90 zitaamua hatma ya timu zote mbili. Nani anapata pointi, ni pointi moja moja au kila mmoja kupoteza pointi tatu na mwingine kupata pointi tatu? Ni swala la kusubiri dakika 90. Jacob Ruviro, Azam News, Azam Sports, Kigoma.
Shukrani sana Jacob Ruvilo. Mkoani Mwanza utapigwa mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC. Singida Fountain Gate wataialika Geita Gold katika dimba la CCM Kirumba. Singida inaingia katika mchezo huo ikiwa na alama zake 30, nafasi ya 11 na alama zake hizo 30, wakati Geita Gold wao wakiwa nafasi ya 15 na alama 25. Tuangalie taarifa nyingine kuhusiana na wauaji wa Kusini Namungo FC, wao watawalika wa Jela Jela Tanzania Prisons katika dimba la Majaliwa kesho hiyo majira saa 10, mchezo ambao unatazamiwa kuwa ni mgumu kutokana na timu zote hizo kupishana alama moja tu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Katika msimamo huo Tanzania Prisons inashika nafasi ya 6 na alama zake 33, huku Namungo ikiwa katika nafasi ya 8 na alama zake 32. Kocha msaidizi wa Namungo Shadrack Nsajigwa na Hamadi Ali wa Tanzania Prisons Wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mechi hiyo ya kesho.
Tunajua kabisa kuanza na kufika katikati na kumaliza huwa ni kugumu sana, sio easy kumaliza. Kwa hiyo natambua. Halafu kimatokeo, hatujakuwa na matokeo mazuri nyumbani. I think two games hatujapata matokeo, tumepoteza pale nyumbani. Nao Namungo alikuwa away, ameweza kupata pointi moja moja away. You see, like jinsi timu ambavyo inacheza Namungo ikiwa away na inavyocheza nyumbani, kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo tumejaribu kukaa chini na kuangalia nini ambacho tunaweza tukafanya kesho, lakini naamini kesho ni mchezo ambao utakuwa wa kuamuliwa kwa individual or tactics sana sana sana. Uhitaji mkubwa wa matokeo kwa wote sisi, kwa maana ya Namungo na sisi Prison, tuna uhitaji mkubwa sana jinsi ligi ilivyokaa na table ilivyokaa. Kwa hiyo naamini kabisa kama tutacheza bila pressure, I think tunaweza tukapata kitu, lakini ni mchezo ambao ukiingia kwenye pressure sana unaweza ukashindwa kupata matokeo.
Tunatarajia kuwa mchezo utakuwa mgumu ukizingatia nafasi tuliyopo. Prison wako mbele kwa pointi 1. Unaona kwa watataka ku maintain nafasi yao na sisi tunataka tukae nafasi yao, tuongeze pointi ili tujiweke salama kwenye msimamo wa ligi.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali yake ina dhamira ya kuanzisha mfuko wa maendeleo ya soka huko Zanzibar ili kuendeleza sekta ya michezo kwa ujumla wake. Dr. Mwinyi amesema hayo leo alipokutana na kufanya mazungumzo na rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Dr. Patrice Motsepe ambaye yupo Zanzibar. Na tunaomba radhi kidogo kwa sauti kutopatikana, lakini ni jambo jema ambalo amelifanya hilo, kuanzisha mfuko wa maendeleo ya kuendeleza sekta ya michezo kule Zanzibar. Naona kabisa kwamba Zanzibar ni kama pazia limeondolewa hivi na mambo yote ya soka yanachanua mwemwele mwemwele na kuwa hivi.
Yeah, ni sehemu ya moja kati ya nyanja nzuri ambazo umeenda kuzitengeneza. Unajua kuna nyakati ambazo sekta ya michezo changamoto yake kubwa ambayo tunaizungumzia hapo ukiachana na swala la kimiundombinu ni mfuko. Sasa uchumi ukiwa ni mzuri kwa maana ile financial ndio ambayo inachukuliwa kwenda kutengeneza hizo miundombinu. Sasa kama utakosa mahitaji muhimu ya kiuchumi, na maanake sekta ya michezo haitakuwa bora. Kwa hivyo cha kwanza ni kuanzisha huo mfuko wa maendeleo ili kuinua sekta ya michezo ili kuwa na urahisi wa kutekeleza yale mambo mtaka kuyafanya. Ili mambo yawe mazuri, inabidi kidogo uchumi uwe mzuri, ili kama unataka kutengeneza viwanja iwe kazi rahisi, kama unataka kutengeneza labda program zingine za kimichezo iwe kazi rahisi, kwa sababu tayari una mfuko wa kuweza kufanya unayotaka.
Zanzibar inapendeza katika upande wa soka sasa.
Na naweza kuthubutu kusema mwaka jana kuja mwaka huu 2024 imekuwa ni mwaka wa mafanikio ama kupokea yale matarajio ambayo yalikuwa tulikuwa tunatazama kama maono kwa upande wa Zanzibar.
Sawa, sasa hivi mambo yamekaa vizuri na hebu tumsikilize Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi.
I would just like to put forward one request, and this is the Football Development Fund. We need to develop institutions from the grassroots. We need to have academies, and I think all those who have done well in football are those with academies and school competitions. So we want to develop that here in Tanzania in general, and we will need your assistance when it comes to the football development funds for us to be able to access those funds to establish these academies in our country, both in the mainland and in Zanzibar. Apart from that, just to say that we are very happy to welcome you here. Yes, and hopefully you'll be making more of these trips as we go towards AFCON, and we will be happy to discuss with you of any challenges that might arise, but we are sure that we will do our best to prepare well. As the minister said, All these stadiums are on the pipeline, and we will try to do our best to make sure that they are ready well before the competition starts in 2027.
The future of football in Tanzania, in Zanzibar, and in Africa looks good. For us, President, we love football, we live for football, but football is an important tool, instrument for us to bring Africans together, to unite Africans, to create the sense of common future, because our future is inextricably intertwined. What really excited me is that we made history here. Tanzania, Kenya, and Uganda came together. I mean, the benefits of the AFCON, and I say it with respect, surpasses the beautiful unity of football, which is beautiful. It's more trade, more partnership, more investment, more togetherness. We are all one people. And what makes me proud is football is making its humble contribution. So I'm very happy, and we will make the people of Zanzibar proud, and we'll make the people of Africa proud. Thank you so much, and I want to thank everybody. Thank you so much.
Mbio za Sinza kwa Wajanja Marathon ambazo zitafanyika tarehe 16 ya mwezi Juni mwaka huu. Waandaaji wa mbio hizo wamesema mwitikio wa kujisajili ni mkubwa mno, huku pia wakiwataka wadau kuendelea kujitokeza kujisajili ili waweze kushiriki katika mbio hizo.
Tumeendelea kupata engagement na wadau mbalimbali wa magroups tofauti ya runners kwa ajili ya kujisajili. Registration bado zinaendelea, bado ziko wazi, ambao namba sio mbaya, but tunaendelea na registration mpaka siku tutakapofika deadline ambapo tunategemea itakuwa wiki ya mwisho ya mwezi wa sita kuelekea tarehe 16 ya mwezi wa sita ambao ndo siku ya mbio yetu. Kwa hiyo registration bado ziko wazi, tunaendelea. Wadau wa mbio tunawasihi kuendelea kujitokeza kusajili katika mbio hii ya Sinza kwa Wajanja Marathon ambayo mlengo wake ni kuweza kusaidia kituo cha Palestina Hospital katika wodi ya mama na mtoto, kwa maana ya kwamba Palestina ndio hospitali mama ambayo imelea wakazi wengi wa Sinza, vijana wengi, wengine wametoka sasa hivi wako mikoani, wako wapi, but tunapata calls nyingi kutoka huko kwa wadau Kigoma, wapi wapi, wanataka kuja kushiriki pamoja nasi kwa ajili ya kuweza kudonate katika kituo chao cha Palestina. Lakini kubwa lingine ni kuweza kuwakutanisha wadau wa Sinza kwa minajili ya kwamba kuja kukutana kwa pamoja kuangalia fursa mbalimbali za kiuchumi zilizopo ndani ya Sinza.
Naam, ndivyo mambo yako namna hiyo. Tumemaliza, tumekamilisha.
Ndio.
Asante sana Salama Ngali, asante pia Leonard Musikula. Mimi ni Omar Katanga na niwakumbushe msemo mmoja, mwiba uingiapo ndipo unapotokea. Nimekuja na njia hii, nimekuja na njia hii, kila mmoja atokee na njia yake.